Kahora kahora.
Kenyans will be taking what you have delivered in the next 3 years. Do you believe with what is left behind and the 3 years
Nĩwabanga we ndũgĩbange nĩgetha mũjenzi haha agĩbange wĩra.
Wĩra akĩrĩ guo ũrĩa wĩ.
Mimi jina yangu naitwa Joseph Daire Mwangi, na hii barabara itasaidia sisi sana kwa sababu ile mazao ya ile tunakuza hapa especially kahawa na itatoka kutoka mashamba yetu itaenda ifike kwa factory kwa njia mzuri na njia rahisi. Tulikuwa tunashindwa hata ukipata gunia moja kuwekelea juu ya mgongo alafu peleka kwa factory ilikuwa ni shida sana, lakini hii barabara itasaidia sisi sana. Upande wa maziwa, ile maziwa tulikuwa tunapeleka kwa ndeli, hatukuwa na ndeli hapa. Bahali tunapeleka maziwa palikuwa na mbali. Sasa ukiwekelea pikipiki tulikuwa inaangusha kila maziwa inamwaga kila wakati, lakini saa hii itakuwa ikifika kwa ndeli kwa njia mzuri. Hii barabara kutoka huko Gathiruni Githioro inakuja hata kutoka upande wa Gatundu inapitia hapa ikaenda mpaka Githunguri. Kwa hivyo hii barabara itashikanisha upande wa Githunguri na upande wa Gatundu kwa njia rahisi sana.
Hii barabara itakwama magari tena. Haya, saidi mwingine ni kuona hii barabara inatoka hapa inaenda Gathiruini, kuna pahali pengine kunaitwa Mung'ere, inaelekea Gatundu. Sasa hii barabara yote magari tulikuwa tunaletwa hapa ni matatu, lakini wakati mvua inakuja tunaenda mpaka huko lami. Lakini sasa hata kama ni saa 6 ya usiku, hii barabara tunafurahi zaidi kwa vile tunaona matabu yote yetu inakwisha.
Miriam Wanjiru Njoroge. Juu ametutegemea hii barabara juu saa hiyo ingine tulikuwa tunaenda matope tunachukuliwa na watu na hulubaro mpaka tukapelekwa kwa ofisi. Maisha yetu imebadilika juu sasa tutaenda na barabara ya lami. Sasa saa hii biashara yetu itakuwa juu juu barabara inakuwa nzuri.
Kwa majina naitwa Martin Miriti.
Inakuwa rahisi.
Inakuwa rahisi sababu hakuna kuleta mchanga kwa barabara, hakuna kuleta kokoto, hakuna kuleta simiti, inakuja ikiwa tayari. Kumaanisha kwa mfano hii kazi ingeenda kwa siku labda siku 5, lakini itawezekana kwa masaa mawili matatu ama kwa siku moja kazi itakuwa tayari tumemalizia. Alafu pia pande ya quality, quality inakuwa very much assured sababu tunatumia teknolojia ya kisasa kuitengeneza. So inakuwa rahisi kabisa. Quality tuko assured sababu quality zote, kila kitu hapa quality inatumia mbinu za kisasa ama technology. Kwa hivyo tuko sure ama tuna uhakika kwamba hii barabara pia kama hakuna mambo ya mchanga changa nini, hakuna shortcut, pia the quality ama the output will also be very great.
Ajira tulipata kwa wingi juu tumefanya kwa hii barabara karibu miezi 4 ama 5. Vijana kama 100 hivi kutoka 50 100 wamesaidika na hii kazi. So tumepata kitu hapa.